Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli. Karibu kunako Data Sports. Hakika hapa no bla bla, tumekuja kupiga story na mwalimu wa mpira wa miguu, lakini pia ni mchambuzi wa mpira wa miguu Marges Nyamaka kutoka RFA. Yako mengi na mazuri kutoka kwake na utakwenda kuyasikia vizuri kweli kweli. Tuazime sikio lako pamoja na macho yako ili uweze kupata kile ambacho tumekuandalia kwenye hizi nyakati. Lakini kabla sijazungumza chochote kile na Marges Nyamaka, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Tannice, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapoltebo mazuri mno, na mapoltebo yake bwana yapo kwa bei tofauti tofauti. Utapata pool table kulingana na mfuko wako, lakini pia kuna ofa bwana. Ukinunua pool table kwetu unaweza ukasema jamani, nataka kwenye ile pool table muweke picha yangu ama logo yangu, jina la kampuni yangu, basi mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Karibu ofisini kwetu ama kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata kitu ambacho kipo bora zaidi kutoka Tannice. Hakika no bla bla. Marges Nyamaka, mwalimu wa mpira wa miguu, uko vyema bana?
Mambo buruburu.
Habari za siku mbili tatu.
Ah, du, ulikuwa adimu sana eh?
Yeah, mambo yalikuwa mengi na si adimu, sote tulikuwa adimu, maana si tulikuwa tunani
Ah, eh.
tulikuwa tunani bwana, ndio bana.
Kabisa. Eh,
Yako mengi kweli kweli ambayo watu wanataka wayasikie baada ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la FA, yani kombe la CRDB Bank kutamatika rasmi, na Yanga na Azam ndio walitamatisha mashindano yote kwa ujumla, wakati tunakwenda break kidogo wana michezo. Story ni nyingi sana mitandaoni, lakini zote tunaweka kando. Tunataka tutazame rekodi ambazo zimeandikwa na mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na msimu bora sana. Umeelewa vizuri eh? Kwako tuanzie hapa kabla tujatazama rekodi zake ziko vipi, ni mchezaji wa aina gani na ukimuona uwanjani nini hasa ambacho mara nyingi unakipendelea kutoka kwake?
ni movement, usahihi wa pasi na pass distributor kwenye kugawa pasi maeneo mengi ya uwanja, lakini kubwa ni shabaha yake, mpira kwenda golini na namna ya sanaa kwenye mguu wake wa kushoto anavyotumia vizuri kwenye mambo mengi ya kiufanisi uwanjani.
Okay. Ndio. Okay.
Sio mzuri sana kwenye mbio, lakini ni mzuri kwenye kulinda mpira, ni mzuri kwenye kudribble, ni mzuri kwenye kutoa pasi ya mwisho, ni mzuri kwenye create space, ni mzuri kwenye kutengeneza hizo nafasi kwenda kwa wengine.
Okay. Yeah.
Lakini pia sio mchezaji ambaye ni mvivu uwanjani, asubiri pasi kwenye eneo la mwisho, bali anaufuata, na kuna wakati mwingine inambidi yeye aende akapiga kona.
Yeah.
Lakini kingine ambacho ni specialist zaidi kwenye mipira ya free kick.
Yes.
Amekuwa bora sana kwenye eneo hilo. Kwangu mimi naweza kusema tu ni kwa msimu huu ndio mchezaji bora kuliko wachezaji wengine wote yani. Tuzo ya MVP ikienda kwake mimi sitashangazwa. Siku zimebaki tuzo tano, nilishasema hii tuzo moja kwa moja inamhusu Aziz Ki. Alikuwa ameshafanya kila kitu uwanjani, no matter tukitoka kwenye idadi ya mabao, lakini kwenye mambo mengi ambayo alikuwa amefanya uwanjani Yanga kupata matokeo chanya. Yeye alikuwa ni kati ya wachezaji wachache ambao amehusika kwa namna moja au nyingine timu kupata matokeo chanya.
Yeah.
Sio mchezaji rahisi sana ambayo kila beki anaweza kumkaba na akachukua mpira, bali yeye ndiye alikuwa msumbufu sana kwa mabeki, sio mabeki wa mnyime ile comfortability yake kuwa na mpira mguuni.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni top attacking midfielder kwenye ligi yetu.
Ndio.
Yeah.
Bana, ni Stephane Aziz Ki huyo anazungumzwa na mwalimu wa mpira wa miguu, kocha wa mpira wa miguu, labda hivyo ndivyo ambavyo itakuwa inaeleweka vizuri kabisa, lakini pia ni miongoni mwa wachambuzi nguli kweli kweli kutoka Radio Free Africa. Ni miongoni mwa watu ambao ukiwasikiliza unaona hapa inazungumzwa lugha moja ya mpira wa miguu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza. Twende kwenye zile rekodi ambazo amejiwekea yeye mwenyewe, lakini pia kwenye timu yake ya Yanga. Unadhani hii imeongeza thamani yake kiasi gani? Na wewe rekodi zipi ambazo labda msimu huu umeziona kwake, umeona yes, kwenye ligi yetu yupo mwamba ambaye anatuwakilisha vyema, lakini pia anapeperusha vyema bendera ya taifa lake, kwa maana pia akifanya vizuri watu wanajua Mbukinabe yule, na ndio maana anakiwasha namna ile.
Ukiachana na mabao ya Mohamed Hussein, mshambuliaji wa zamani wa Yanga, mabao 26 ambayo hajawahi kufikiwa mpaka leo.
Ukiacha mabao 23 ya Meddie Kagere akiwa Simba msimu wake wa kwanza.
Yeah.
Ukiacha mabao ya Amissi Tambwe mabao 21 akiwa na Yanga, anayefuata na anaweza kuwa abavu wao ni Stefan Aziz Ki.
Amissi Tambwe. Okay.
Na kwa nini nasema ameweza kuwa abavu wao, yani zaidi yao? Kwanza nafasi ambayo anacheza sio nafasi sio striker asilia, sio namba 9, bali ni attacking midfielder ambaye amekuwa na sanaa nzuri ya kufunga, ambaye anajua kujiposition, ambaye amekuwa na matumizi mazuri kuliko hata washambuliaji wengine.
Yeah. Very sure. Yeah.
Ana mabao mengi mara mbili ya washambuliaji wa asili kwenye timu mbalimbali za ligi kuu.
Ndio.
Lakini kama haitoshi kwenye mabao mengi kuliko mshambuliaji yoyote, ana assist nzuri nyingi, ndiye anashika nafasi ya pili, assist 8. Manake kwenye magoli ya Yanga ambayo wamefunga, yeye amehusika magoli 29. Sio mchezo mchezo kwenye kuhusika idadi hiyo ya mabao. Niambie katika orodha ya au washambuliaji asili namba 9, pure namba 9, ambaye kwenye huo msimu alifunga hiyo namba ya mabao alafu akawa na namba kubwa hiyo ya assist.
Yeah. Okay.
Mayele wakati anaondoka alikuwa amefunga mabao 17 na assist 4.
17, yeah.
Maana yake assist za Aziz Ki zimekuwa mara mbili yake, alafu amekuwa na mabao mengi kuliko yeye.
Mara mbili yake, very sure. Yes.
Na ukiangalia Mayele alikuwa pure namba 9. Huyu ni attacking midfielder. Maana yake amekuwa the best kwenye position ambayo alikuwa anacheza, si asilia, lakini bado akawa na namba nzuri kuliko hata washambuliaji waliopita Yanga, washambuliaji wakali na wakubwa waliopita Ligi Kuu Tanzania Bara na washambuliaji wengine kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Mfano striker wa muda mrefu pia kwenye ligi, Waziri Junior akiwa na Toto, akiwa na Mbao, amekuja ameenda Azamu, ameenda Dodoma, ameenda KMC.
Yeah.
This time amekuwa na mabao 11. Maana yake kazidiwa na Aziz Ki mabao 10. Angali yeye anacheza namba 9, ile pia namba 9. Kwa hiyo unaona Aziz Ki takwimu zimemfanya kuwa amejitengenezea yani next level ambayo ipo performance, yani kwake ni rekodi kubwa ambayo ameweka na ameweka alama kwenye ligi yetu msimu huu. Ukianza sasa kumuongelea, ukianza kutafuta zile tofauti za Chama na Aziz Ki, Chama na Haruna Niyonzima, Chama na kina Haruna Moshi Bobani, Chama na kina Shabani Kisiga, Chama sijui na kina Fei, ndio unakuja hapo sasa. Twende kwenye namba. Akati anacheza kwenye ile eneo alikuwa na namba ambazo zinasadifu, yeye alikuwa bora kwenye kuproduce magoli, kwenye kufunga magoli na kwenye kuisaidia timu katika nyakati ngumu. Lakini overall alikuwa ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye eneo ambalo anacheza na alikuwa ni sehemu ya timu enjoy kucheza mpira kwenye falsafa za klabu, falsafa za timu, kwa maana yake ya passing game, mwendo wa haraka na kutafuta matokeo chanya. Pale panapohitajika mvua ya mabao yanafungwa mabao. Pale panapohitajika timu icheze mpira, mechi ni ngumu, pasi zinapigwa sana katikati. Kote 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 huko eneo lote hilo, yeye alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Bana, Yanga bado inaonekana inatafuta namba 9 mwingine wa kuja kuongeza nguvu pale. Lakini Aziz Ki yeye sio namba 9 asilia, lakini amefanya mengi na makubwa tumeyaona. Vipi, unaona Yanga wana ulazima kweli kutafuta namba 9 nyingine, ama unaweza tu akaongeza nguvu labda kwenye maeneo mengine, lakini pale mbele shughuli wakaendelea kumwachia Stefan Aziz Ki? Wewe kwa utaalamu wako kwenye mpira wa miguu.
90% lazima uwe na striker asili. Na kurejesha nyuma tu kwa kupa mfano. Moja ya kitu ambacho kimewaangusha Azam kwenye ligi kuu na huenda hata kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation ni kutokuwa na namba 9 pase. Unajua Yanga wana namba 9 ambaye afungi sana, lakini kuna kazi ambazo anazifanya. Huenda akawa anatembea na mabeki wawili au mpaka mmoja, Aziz Ki akapata nafasi, lakini kuna kazi anaifanya. Azam wanacheza karibu mechi 10 plus tangu aondoke Dube, aona namba 9 asili. Wale kina Abdul Semani Sopu wale sio namba 9 asili, wale ni mawinga. Kina Fei wale wanafunga sio mawinga. Kwa hiyo kuna wakati timu itamhitaji tu striker. Iwe hii kwa viungo huwa vinatokea mara moja sana, viwezi kutokea mara tatu, mara mbili, mara tatu vikajitokeza.
Yeah.
Mfano mzuri Pep Guardiola Alikosa ubingwa wa UEFA Champions League msimu ule kabla hajachukua.
Yeah.
Tatizo likuwa ni namba 9. Alikuwa na kina KDB, kina Bernardo Silva, kina Phil Foden, wote hao wanafunga, lakini sio namba 9 katili ambaye analijua eneo lake. Wanasema unaweza kuwa na namba 9 katili analijua namba eneo lake, kuwachosha mabeki wenyewe mkapata nafasi ya kufunga.
Eneo lake, okay.
Kwa hiyo kuwa na striker kwenye timu ni kitu muhimu, yani kipaumbele kweli kweli. Yani haiwezekani hata kama Yanga Aziz Ki watakuwa wamembakiza akabaki eti Bweteke sitafute striker. Na kama unakumbuka ndio maana walimsajili Hafiz Konkoni kuchukua nafasi ya Fiston Mayele, lakini akaonekana kuflop.
Yes. Mayele, yes.
Hawakuridhika eti waachane na Hafiz Konkoni wabaki na Aziz Ki kwa sababu anafunga, kina Max Nzengeli wanafunga, kina Mudathir wanatoka chini wanakuja kufunga. Bado iliwabidi waende sokoni wamtafute Joseph Guede.
Joseph Guede, yeah.
Amekuja ana namba nyingi nzuri ya kuridhisha, lakini uwepo wake tu kama namba 9 standing striker imesaidia timu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo namba 9 100% lazima Yanga waende sokoni watafute namba 9.
Ndio.
No matter kama bado watabaki na Guede au watabaki kati yao na Mzambia maana Kennedy Musonda, mmoja wao anaweza kuapisha au mchezaji mwingine eneo lolote akapisha akaleta striker namba 9 kweli kweli ambaye aje kusaidiana na kina Guede.
Msonda, yeah.
Kuna unajua mpira ni mchezo wa kusomana sana. Huyu Aziz Ki ambaye tunamuongelea kwenye amekuwa na namba nzuri ya magoli tayari, timu pinzani zinamsoma huyu alikuwa bora eneo gani, wanafanyaje mguiding. Msimu ujao hata kama ataendelea kuwepo usishangae labda hata asifikisha hata magoli 7, magoli mangapi, kutokana hasa na nafasi ambayo anaicheza. Lakini umuhimu wa striker unabaki pale pale, no matter mawinga wanafunga namba 10, kama playmaker anafunga, lakini striker pure piga ua garagaza lazima.
Yeah. Ndio, kwa hivi karibuni kulikuwa na tetesi ambazo hata sisi tulifanya kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kutokea pale Azam FC, wana lambalamba wao mikati ya jiji, matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana na klabu ya Yanga, lakini kumetokea kama sintofahamu juu ya mkataba wake na Azam FC. Ndo kama vile ili tetesi limekwenda kuzima kidogo mpaka mambo labda yakae sawa. Ikitokea Dube amemalizana na Azam FC alafu Yanga ni kweli ikatokea inamuhitaji Prince Mpumelelo Dube, kwa hawa mastreka ambao tunawazungumzia, striker pase, striker pase, namba 9 pase, sijui nini na nini, umeelewa vizuri eh? Dube anaweza kawa miongoni mwao hawa ambao tunawaimbaimba na kuwataja kwenye zile nyakati tofauti tofauti, ukitazama aina ya viungo ambao watamzunguka pale Yanga.
Brother, yule Prince Dube akiwa fit 100% na injury ikawa mbali na yeye, atafunga sana.
Kweli.
Kwa wale viungo walionao Yanga, atafunga sana.
Yeah.
Yani atafunga mno.
Okay.
Kwanza yule ni mchezaji ambaye tunasema kazaliwa kufunga na miguu yote inafanya kazi na ana mwendo, anaenda, anaweza kupigia mbali, anaweza kupiga kwenye 14, anaweza akakevu.
Ndio.
Yani ana ile skills, ana ujuzi na sanaa ya kutosha miguuni, hata mipira ya juu kuiendea hewani. Imagine pembeni anatokea Max Nzengeli, huku anatokea Aziz Ki, Pacome anacheza namba 10, chini una Aucho anapiga long ball kwenye boxi, alafu na yule mwanaume namna ambavyo anaweza kuodi mpira mbele ya mabeki wawili mpaka watatu na akafanya maamuzi akiwa timamu.
Itakuwa hatari.
Na bahati nzuri na faida ya kuwa na Dube,
Ndio. Yeah.
anajua mazingira Tanzania, anavijua viwanja vyote ambavyo vinachezwa ligi.
Yes. Yeah.
Kwake hakutakuwa na kitu kigeni.
Ndio.
Kitu kigeni itakuwa imebaki kudeliver kwenye kuadopt kwenye mbinu au falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi na falsafa ya klabu kwa ujumla.
Ndio.
Akisha adopt, ajua mpira ni kuzoeana. Kisha ajua mimi nikipita hapa mikimbio moja mbili tayari Zema niwekea pasi. Pacome akipita kulia akitouch mara tatu inatakiwa mimi niwe wapi?
Yeah.
Maana yake ule mpira wenyewe umeshazoeana. Braza yule Dube kwangu mimi ni kati ya ni mastrika ambao ni magenius sana kwenye swala la finishing.
Ndio.
Ni issue ni kuwa tu timamu. Akienda Yanga yani kitakuwa ni kiama kingine kwa wapinzani kutoka kwa Yanga.
Ndio.
Yeah.
Bwana, kama itatokea akatoa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi wanaovaa jezi za kijani na njano, basi shughuli itakuwa ya kitoto, kitapigwa na kitapigika. Lakini kubwa zaidi pia kutakuwa na shida kubwa kwa wapinzani ambao huenda Yanga watakutana nao. Si maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi na mwalimu pia wa mpira wa miguu Margias Nyamaka. Lakini wacha nikwambie, tunapewa nguvu bwana na Jaba Solutions International Trade, ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako utafika ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5, na ukisafirisha mzigo kupitia wao bwana, mzigo wako utafika ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Gharama sasa ni kitonga mno, yani full mseleleko. Wasiliana nao ili uweze kuenjoy kweli kweli na mzigo wako ufike vizuri. Sio unaagiza mzigo ndani ya mwezi mzima kama vile unasubiria sikukuu. Hapana, mzigo unaagiza chap na unafika pap, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John Margias Nyamaka, mwalimu wa mpira wa miguu, amepata kuzungumza mengi kiufundi zaidi. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.